Kwanza nawashukuru kwa kufika hapa nyinyi na mjisikie mko nyumbani, na tumefurahi sana. Rais wetu tangu hii shida itokezee, wakati tulienda kwake, aliamrisha wafanyikazi wote wa serikali wahakikishe ya kwamba maneno hii ya ukame wataangazia, na aliamrisha wakawasiliana na deputy yake. Mara ya kwanza akasema magari ya NYS ya jeshi yote hata wafanye water tracking na boreholes zichimbwe. Tafadhali hizo maboreholes kutoka kwa jeshi bado haijatufikia, na ilhali hiyo amri imepewa. Naomba hiyo kama tunaweza fuatilia, labda wako kuchimba kwingine, tuhakikishe wamefika hapa. Water tracking inafanyika tukishirikiana na kama sisi kama county, lakini bado tunahitaji usaidizi juu ya hayo. Upande wa chakula tunashukuru serikali kuu wamepatia sisi chakula, hata leo wametupatia kwa shule tumepata, tunashukuru waziri, mawaziri. Lakini hali wa sasa ni mbaya mno, idadi ya watu wetu kama wote, kwa sababu tunategemea wanyama na mifugo hiyo yote imekwisha. The situation is real bad and we need you to bear this in mind kindly. The amount of food that the national government has been giving us, and we appreciate, and we have a lot of partners also who are supporting us. But because the situation is getting out of hand, our kind appeal is that we enhance the ration that we are getting so that we cover more households so that our people will not suffer. Sisi tunasema shukrani kubwa sana. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuhudumia watu wetu. Kama county sisi tunajaribu kiasi ile tunaweza, na tutahakikisha ya kwamba tutafanya juu chini, watu wetu watapata msaada ile inahitajika.